Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika darasa letu la al-fiqh ambalo tunalisoma kila siku ya Ijumaa baada al-maghribi na Jumapili kama ya leo baada al-maghribi katika msikiti wetu huu mtukufu Masjid Nasrun min Allah. Na leo biidhnillah al-Karim tutauanza mlango mpya katika kitabu hiki cha fiqhi, Albabu al-Khamis, mlango wa tano, fi salati tatawwu'i, unaohusu swala za sunna. Wa fihi masail, na ndani ya mlango huu kuna masail. Kisha wakasema watunzi wa hiki kitabu wakizungumza juu ya maana halisi ya at-tatawwu'i, swala za tatawwu'i ni zipi? Wakasema wal muradu bitatawwu'i, muradi wa tatawwu'i, swala za tatawwu'i ni zipi hizo? Ni upi muradi wa neno tatawwu'i, salatu at-tatawwu'i, muradi wa swala tatawwu'i ni upi? Wakasema kullu ta'atin laysat biwajiba, tatawwu'i ni kila taa anayoifanya mja, taa yoyote, ametoa sadaka, katoa pesa, katoa nguo, katoa kadha, kaswali swala za sunna, kila taa laysat biwajiba, ambayo si wajibu kuifanya, hiyo inaitwa tatawwu'i. Wengine wakasema tatawwu'i takallufu ta'ati, kujikalifisha Muislamu mwenyewe akajikalifisha kufanya jambo la taa jema zuri, au tabarru'i, au kujikalifisha kujitolea, tabarru' kujitolea, bima la yalzamu, kwa yale ambayo si lazima, min alkhairi, katika mambo ya khairi, si lazima wewe utoe. Ukajikalifisha kufanya jambo la taa, ukajikalifisha kufanya jambo la utoaji ambalo hilo jambo asli yake kwako ni jambo la khiari, si jambo la lazima. Wengine wakasema tatawu'i maana yake aziyada allati laysat lazima, ni jambo la ziada ambalo mja analifanya si la lazima kwake yeye. Na neno hili tatawu'i halisemwi ila katika milango ya kheri na wema. Basi amejitolea, kuna kujitolea hakui ila katika mambo mema na mambo ya kheri peke yake. Nenda wapi?
Tunakwenda kujitolea damu, tunakwenda kuchangia damu, mfano jambo la kheri, si wajibu, si wajibu kwamba lazima kila mtu aende, si wajibu, khiari yake mtu. Kwa hiyo hilo huitwa tatawu'i, ni jambo ambalo mtu kajikalifisha mwenyewe kulitenda, jambo la taa, jambo la kujitolea ambalo halimlazimu, huitwa tatawwu. Dhahiri. Tayib. Sasa sisi hapa tunazungumzia swala. Kwenye hichi kitabu tunazungumzia swala. Kwa hiyo tukisema swala za tatawu'i ni zipi, ndiyo yanayotuhusu katika mlango huu. Wakazungumza ahlul ilm, wa salawatu tatawu'i, na swala za tatawu'i hiya salawatu azaida ala alfurudi alkhamsa, ni zile swala zinazoswaliwa ambazo zimezidi juu ya zile swala tano za faradhi. Swala ambazo Waislamu wanaziswali ukitoa zile tano za faradhi, hizo zinaitwa salawatu tatawu'i. Dhahiri eh? Sawa sawa swala hizo ziwe ni za wajibu au zisiwe za wajibu. Hapa uwe makini kidogo. Mamoja, swala hizo ziwe za wajibu au zisiwe za wajibu. Vipi hapa? Mbona utuchanganya sasa? Umetuambia ukitoa swala tano za faradhi, zile za faradhi tano ndio za wajibu. Sasa vipi ziitwe tatawu'i nyingine ambazo ni za wajibu? Zipo nyingine za wajibu, sio zile tano. Wewe chukua kwamba ni swala za ziada zilizozidi mbali na zile tano za faradhi. Mamoja hizo swala ziwe ni wajib au la, hizo ni tatawwu. Kila swala ambayo ipo kisharia katika Uislamu ambayo ni zaidi ya zile tano za wajibu fil yawmi wal laila, basi swala hizo zimeingia katika jina hili salawatu tatawwu'i. Dhahiri hapo? Iko dhahir? Nani hajaelewa? Walmuradu bitatawwu'i kullu ta'atin laysat biwajiba, kila taa anayoitenda mtu ambayo sio wajib, hiyo ndiyo tatawwu'i, sio wajib. Hii ni kwa mujibu wa tunayosoma kwenye kitabu. Hayo uliyosoma wewe yapo kwenye kitabu. Nikaongeza maneno mengine mimi katika maneno ya wanawazuoni wanapozungumzia tatawwu'i ni kitu gani. Nikasema wako pia waliosema kwamba tatawwu takallufu taa, mja kujikalifisha, akajikalifisha mwenyewe kufanya jambo la taa au kujikalifisha kufanya jambo la utoaji, utoaji ambao haukuwa lazima kwake yeye, si lazima kwake yeye. Ndio yale walisema laysat biwajiba. Tatawwu kullu ta'atin laysat biwajiba, kwa mujibu wa kitabu, kullu ta'atin laysat biwajiba, kila taa ambayo sio wajibu. Yule mja kajikalifisha kufanya taa mwenyewe, kajikalifisha, hakukalifishwa na sharia, akajikalifisha kutoa sadaka. Bwana, mimi kesho nitatoa milioni 2 kwa ajili ya Allah. Akajikalifisha kutoa, lakini si kwa hali ya uwajibu kwamba lazima afanye hivyo. Akajikalifisha yeye mwenyewe kutoa katika milango ya kheri. Sawa? Hapa tukizungumzia tatawu kwa ujumla, kwa hiyo inaingia utoaji wa damu, utoaji wa pesa, utoaji wa mbuzi, utoaji wa kadha. Lakini kwenye kitabu chetu hapa tutazungumzia swala.
Salawatu tatawwu'i. Salawatu at-tatawwu'i ni zipi hizo? Tukasema wanawazuoni wanasema hiya salawatu zaida, ni zile swala zinazozidi ala alfurud alkhamsa, zilizozidi zile swala tano za faradhi, yani mbali na zile swala tano za faradhi. Swala nyingine zisizokuwa tano za faradhi zinaitwa salawatu tatawwu'i. Ya imma hizo swala ambazo ziko mbali na faradhi ziwe za wajibu au zisiwe za wajibu, muda wa kuwa swala hizo ziko mbali na swala za faradhi, basi hizo zinaitwa tatawwu'i zote, ziwe za wajibu zisiwe za wajibu, mbali na zile tano za faradhi, hizo swala hizo zote zinaitwa salawatu tatawwu'i. Ndio nikauliza kwamba huenda mtu akajiuliza katika nafsi yake, kwani kuna swala nyingine za wajibu ukitoa swala za faradhi? Mbona watuchanganya hapa? Dhahiri, Yani nikataka kuwajengea utata ili kuwaweka sawa. Jawabu ndiyo, ziko swala ambazo ni za wajibu lakini sio za faradhi zile tano. Mfano, umeingia msikitini, wataka kukaa. Umeingia msikitini wataka kukaa. Sisi tukuuliza wewe wataka kukaa, umeshausalimia msikiti kwa kuswali tahiyatu almasjid, umeswali maamkizi ya msikiti tahiyatul masjid raka mbili. Usijaswali, swali kwanza raka mbili za msikiti. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali raka mbili. Wajib sio wajib? Wajib kwa baadhi ya wanawazuoni. Tahiyatul masjid kwa baadhi ya ahlul ilmi ni wajib. Sasa iwe ni wajib kama tahiyatul masjid au zisiwe za wajib, muda wa kuwa ni swala kando na zile tano za faradhi, hizo nazo zaitwa salawatu tatawwu'i. Dhahiri eh? Tayib. Wanasema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza katika masail tutakayosoma katika mlango huu wa tano, fadluha, fadla, ubora unaopatikana katika salatu tatawwu'i. Fadluha, ubora wake. Walhikmatu min mashru'iyatiha, na hekima miongoni mwa hekima za kuwekwa kwa swala hizi katika sharia. Kwa nini zimewekwa hizi swala za tatawwu? Kuna kitu gani huko? Si tungetosheka tu na swala tano? Zimewekwa hizi ili iweje? Kuna hikma gani za kuwekwa salawatu tatawwu'i? Wanasema fadluha, kipengele cha kuzungumza fadhila zake, at-tatawwu bis-salati min afdalil qurbat. At-tatawwu bis-salati, kujitolea kwa kuswali au kujikalifisha kutenda twaa ya swala isiyokuwa ya wajibu wala ya faradh, tukusudia zile sala tano. Kujitolea wewe na kujikalifu na kujikalifisha kuswali swala ambayo sio ya faradhi, jambo hilo min afdalil qurbat, ni miongoni mwa mambo bora kabisa yanayo kukurubisha wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi tunafanya mengi ya kujikurubisha kwa Mola wetu, twatoa sadaka, tusoma Qur'an, tufanya adhkari, Tuamrisha mema, tukataza maovu, tukaa katika majalisi za ilmu. Yote haya ni katika alqurbat. Kwa hiyo at-tatawwu bis-salati min afdalil qurbat, kujikalifisha kuswali swala isiyokuwa ya faradhi, jambo hilo mtu anapokuwa amejikalifu nafsi yake, min afdalil qurbati ba'da aljihadi fi sabilillah, ni miongoni mwa mambo bora kabisa ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala baada ya jihadi, kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wa talabil ilmi, na baada ya kutafuta ilmu. Kwa maana katika yanayo kufanya ujikurubishe kwa Mola wako ni mengi, lakini swala nafasi yake ni baada ya kutafuta ilmu, baada ya kupigana jihad fi sabilillah, kisha kimlolongo na kinafasi huja kuswali salawatu tatawwu'i. Akisema maneno haya akiwa na maana kwamba ilmu, kukaa kutafuta ilmu ni bora kuliko swala za sunna. Muelewe hivyo, kule kukaa kutafuta ilmu ni bora kuliko swala za sunna. Ndio maana yakaja maneno ya wanawazuoni, alilmu la ya'diluhu shay, elimu, kukaa kujifundisha ilmu, ilmu ya dini, hilo jambo la ya'diluhu shay, hakuna jambo lolote litakalochukua nafasi yake. Kwamba mtu akwambia kutafuta ilmu na kuswali raka mbili za sunna, ipi bora? Waambia raka mbili za sunna nini bwana, mbele kukaa kusoma vitabu vya ilmu mbele ya wanawazuoni? Kwa kuwa hiyo swala yako utaiswalije kama huna ilmu? Utaiswalije hiyo swala kama huna ilmu? Utajuaje kama kuna dua ulistiftah? Utajuaje kwamba kuna rukuu? Utajuaje kwamba kuna itidali, na vipi unaitadili kama si ilmu? Kwa ilmu la yaadiluhu shay. Dhahiri anasema fadluha التطوع بالصلاة من أفضل القربات بعد الجهاد في سبيل الله وطلب العلم. Baada ya haya, kwa nini? Limudawamati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kule kudumu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ala taqarrubi ila rabbih, juu ya kujikurubisha kwa Mola wake, binawafili salawat, kwa kuswali swala za sunna ambazo si za faradhi kwake. Kwa hiyo hili la kuonesha kwamba mtume wetu alikuwa akidumu na hili jambo lajulisha kuwa at-tatawwu min afdalil qurbat, kuswali swala za tatawwu ni miongoni mwa yale mambo ya kujikurubisha kwa Allah yaliyokuwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa kuwa mtume alikuwa akidumu na hiyo hali alayhi salatu wassalam. Walihadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na kwa ushahidi wa hadithi Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah mtukufu amesema. Hii ni alhadithu alqudusi. Hadithu alqudusi anaisimulia mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake. Anasema inna Allah ta'ala qala, hakika Allah aliyetukuka amesema, man aada li waliya faqad adhantuhu bil harbi, yeyote yule ambaye atamfanyia uadui wali wangu. Wali huyu ni wali wa Allah, kipenzi cha Allah, vipenzi vyake hawana huzuni wala hawana hofu.
Kama alivyosema mwenyewe kwenye Qur'an, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni kwamba wale mawali wa Allah hawana hofu wala hawana huzuni. Wapi hao? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali wa Allah ni wale wenye imani na ni wale waliokuwa na takwa, wana imani ya kweli kwa Allah, kadhalika wana takwa, wakifuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio mawali. Kwa maana hawi wali mtu wa bid'a, mtu wa bid'a alafu akaamba yule ni wali wa Allah. Wali wa Allah anafanya bid'a kama wanavyopeana tu wali watu mitaani huko, yule mzee yule wali yule wali wali yule wali wa Allah yule, usichezee kabisa yule mzee. Wakati huo ukimtazama kidevu cheupe, kidevu cheupe kama balbu ya volti 100. Atakuwaje wali wa Allah huyu? Anaburuza suruali, anajiburuza, anajikanzu lake la burutika, atakuwaje wali wa Allah huyu? Hata kama utamwona ana unyenyekevu akitembea, ana khushu'i, usighurike na khushu'i hiyo, khushu'i feki, kwa kuwa khushu'u katika mukhalafati huda rasulillah ni khushu'u katika kwenda kinyume na muongozo wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hawe wali mwongo. Sasa Allah ana mawali wake, anasema hao mawali hawana hofu wala hawana huzuni. Sifa zao alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana bishara njema kwenye maisha ya dunia, wana bishara njema katika maisha ya akhira, mawali wa Allah. Sasa Allah anasema haya maneno katika al-hadith al-Qudusi, man aada li waliya, yeyote atakayemfanyia uadui wali wangu, kipenzi changu, akakifanyia uadui, ima uadui wa kimatendo au uadui wa kimaneno, akamtusi, akamfedhehi, akamtukana, akafanya kadha, analifanya hilo kwa wali wa Allah tabaraka wa taala, kipenzi. Anasema subhanahu, faqad adhantuhu bilharb, nimeshamuidhinisha mapambano huyo, nimeshamuidhinisha huyo aliyemfanyia uadui wali wangu kimapambano. Kwa maana akatangaza vita na Allah na hatoviweza. Wewe unataka kupigana na Rabbul Alamin mwenye jeshi kubwa, walillahi junudu samawati wal ard, na Allah ana majeshi mbinguni na ardhini, ana majeshi subhanahu wa ta'ala. Anasema wama taqarraba ilayya abdi, na wala hatojikurubisha kwangu mja wangu, bishai'in ahabba ilayya, kwa jambo ambalo lapendeza zaidi kwangu, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko pale mja wangu atakapolifanya lile nililomfaradhishia. Hilo lapendeza zaidi kwangu mimi anapolitenda mja wangu kujikurubisha kwangu, ni pale anapolitenda ambalo nimemfaradhishia. Hilo mimi nalipenda zaidi katika yale atakayoyafanya mja kwa lengo la kujikurubisha kwangu, ayafanye niliyomlazimisha. Kwa maana katika sala Allah anapenda akuone wajikurubisha kwake kwa swala za faradhi, salatul fajr, salatul dhuhur, salatul asri, salatul maghrib wal isha. Katika saum, basi Mola wako akuone wajikurubisha kwake kwa saumu ya Ramadhan, ndio aliyoifaradhisha. Saumu nyingine zipo lakini ni za sunna, za tatawwu. Haji ya wajibu, akuone umelitekeleza hilo, alafu unakwenda sasa kwenye umra, unakwenda umra, unakwenda umra.
Baada ya kuwa ulishatekeleza haji ya wajibu aliyokufaradhishia Mola wako. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba zile ibada ambazo kwamba twazitenda za faradhi kwenye mizani ni nzito kuliko zile ambazo kwamba twazitenda kwa kujitolea, ambazo hatujalazimishwa, hatujafaradhishiwa. Hakuna zuri ambalo utajikurubisha nalo kwa Mola wako kama wewe kujikurubisha kwa Mola wako kwa lile alilokufaradhishia, kama alivyosema mwenyewe katika hii hadithi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na wala hatojikurubisha kwangu mja wangu kwa jambo ambalo lapendeza zaidi kwangu mimi kama mja wangu kutenda nililomfaradhishia. Wama yazalu 'abdi, na wala hato achakuwa mja wangu, anaendelea kusema subhana, wala yazalu 'abdi, na wala hato achakuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, akijikurubisha kwangu kwa kuyafanya ya sunna, kwa kuyafanya ya kujitolea, kwa kujikalifisha taa ambayo si ya lazima kwake, hato achakuwa mja wangu anayafanya hayo, hatta uhibbahu, mpaka nimpende. Kwa hiyo katika fadhila na ubora wa yale mambo ya kujitolea, yastajlibu laka hubbat Allah au mahabbat Allah, yanakuletea mahaba ya Allah kwako wewe. Allah anakupenda, atakupenda Allah anapokuona wajikurubisha kwake kwa kuyafanya yale ambayo kwamba hajakufaradhishia. Wataka mahaba ya Allah, dumu katika sunna, ndiyo maana yake. Wataka mahaba ya Allah, jipinde katika yale ya sunna ambayo si ya lazima. Wakati huo huo hutoweza kuyafanya yale ya sunna vilivyo kama huyafanyi ya faradhi vilivyo. Anayefanya ya sunna vilivyo ni dalili kwamba katika faradhi iko vizuri kadhalika. Wa ila haiyumkiniki kwa mtu yeye aswali swala za sunna, swala za faradhi haziswali. Yeye asubiri watu watoke msikitini, kaingia kaswali raka mbili, vipi hii baadia hii, huyo toka zake. Alafu swala dhuhuri, bana dhuhuri bwana niombe dua tu. Watekeleza sunna kabla ya faradhi. Anayetekeleza sunna ipasavyo ni yule anayetekeleza ya faradhi. Ametekeleza yaliyolazimishwa na Mola wake, kisha anajikurubisha kwa Mola wake kwa kukithirisha kuyafanyia sunna ili ayapate mahaba ya Allah. Shani sio wewe kumpenda Allah, shani ni wewe Allah akupende, kama walivyosema ahlul ilm. Kwa hiyo fanya ya sunna yatakuletea mahaba ya Allah, kwa sababu shani si wewe kusema wampenda Allah. Waweza kuwa unasema yakabakia ni maneno tu, lakini shani, je, Allah anakupenda? Wewe wampenda, je yeye akupenda? Atakupendaje na wewe unafanya bid'a? Kwa hiyo utaishia kusema tu twampenda mtume, twampenda mtume, nampenda Allah, nampenda Allah, lakini je yeye akupenda? Na yapi uyafanye akupende? Unafanya ya sunna. Je, ukifanya sunna unakuwa kwenye faradhi umefeli? La, mpaka unafanya sunna wewe, ina maana kwamba kwenye ya faradhi alhamdulillah. Dhahir mpaka mwisho wa hii hadithi. Kwa katika fadhila zinazopatikana katika at-tatawwu', yale mema ya kujitolea ambayo si ya faradhi, yanatuletea mahabbatullah, mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwenye Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Muhammad, waambie kama kweli nyinyi mnampenda Allah, nyinyi si mwadai mnampenda Allah, in kuntum, kama nyinyi, tuhibbuna Allah, mnampenda Allah, bas alama yake ni kufuata sunna. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Mkinifuata mimi mkafuata sunna zangu, hilo litakupelekeni muyapate mahaba ya Allah. Ndiyo maana Allah akasema yuhibbukumullah, atakupendeni Allah. Wataka mahaba ya Allah, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas Usipate tabu katika kujitolea ushuhuda, mimi na mapenzi ya Bwana Mtume, mimi maulidi kadha nimeenda, mimi bwana, mimi mali zangu zote nazitoa, mimi nishatoa ng'ombe watatu kwa sababu ya maulid. Wampenda Allah, mfuate Mtume. Kumfuata Mtume ndo dalili tosha. Na uko kumfuata Mtume, kumfuata katika yale aliyokuja nayo yaliyothibiti kutoka kwake, sio kumfuata Mtume kwa yale yanayosema na watu tu ambayo hayana ushuhuda, la, kwa yale yaliyokuja katika sunna as-sahiha, sunna iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam upate mahaba ya Allah, kwa kuwa Allah anasema fattabi'uni, waambie Muhammad nifuateni mimi, yuhibbukumullah, hapo ndipo atakapokupendeni Allah. Na halitoishia hapo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, manfaa mengine haya kwa kufuata sunna, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyafanya ya sunna yanakuletea mahabbat Allah, lakini kadhalika sabab limaghfirati dhunub, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Hilo tu Allah akasema pia na kuna rahma mtakazozipata, akasema wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa maghfira, Allah ni mwingi wa kuwarehemu na kuwarahma wale ambao kwamba wamemfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizo ni katika fadhila za kufanya mambo ya tatawwu, iwe ziwe ni sala za tatawwu au utoaji wa tatawwu au lolote lile la tatawwu ambalo mja anajikalifisha, ambalo halikuwa la lazima kwake kulitenda, akalitenda kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Namba mbili, wanasema alhikmatu min mashru'iyatiha, hekima iliyopo katika kutiwa haya katika sharia, yani kuwekwa shariani mpaka jambo hili likawa lipo katika sharia, sharia ya ruhusu sisi tufanye mambo ya taa. Kuna hekima gani kwani? Wanasema waqad shara'a Allahu subhanahu at-tatawwu'a rahmatan bi'ibadihi, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka tatawuat katika sharia rahmatan biibadihi, kwa kuwaonea huruma waja wake. Anawahurumia waja wake, anajua udhaifu wao, watapata udhaifu katika jambo. Kwa hiyo akawekea haya mengine yaje yafanye kazi fulani. Walitakmula alfaraid, na ili yale ya faradhi yakamilike. Ameweka ya sunna ili yakamilike ya faradhi, au walitukamila alfaraidha, na ili ya sunna yaje yakamilishe yale ya faradhi yaliyokuwa na mapengo mapengo. Watujbara yawm alqiyama bihadha at-tatawwu'i, na haya ya faradhi yaje yaungwe, watujbara, yaje yaungwe siku ya kiyama, bihadha at-tatawwu'i, kwa haya ya kujitolea ambayo si lazima. Fa innal faraidha, kwani hakika yale ya faradhi, ya'tariha an-naqsu, yanaingiliwa na mapungufu. Mtu akasali akawa na mapungufu kwenye qiyam, anasali, naam, faja'ala likulli fardhin tatawwu'an. Naam, Allah ameyaweka shari'ani haya rahmatan biibadihi, kwa lengo la kuwahurumia waja wake. Faja'ala likulli fardhin tatawwu'an min jinsi, akajalia Allah kila amri yake kwa waja wake ya faradhi, iwe amri ya sala au amri ya saum au amri ya zaka. Faja'ala likulli fardhin tatawwu'an, akalijalia kila la faradhi linalo la sunna yake, min jinsihi, Linaloendana na jinsia yake. Kwa kama saumu ya faradhi ya Ramadhan, basi kuna saumu za sunna. Jinsi ya saumu ni saumu. Kama Allah kafaradhisha swala tano, basi kuna jinsi ya swala, lakini si ya faradhi. Zipi hizo? Salatu tatawu'i. Kama Allah tabaraka wa taala kafaradhisha haji, basi kadhalika ziko za tatawu'i. Kwa hiyo kila la faradhi lina lake la sunna, kila la faradhi lina lake la sunna, min jinsihi, linaloendana na jinsi yake na aina yake. Swala kwa swala, saumu kwa saumu, haji kwa haji. Liyazdada almu'minu imana, ili muislamu azidishe imani, wa rif'atan fi darajat, na azidi kupata daraja, azidi kuinuka katika kupanda daraja, bifi'li hadha at-tatawwu'i, kwa kuyafanya haya mambo ya kisunna ambayo si lazima. Walitakmula alfaraidu, na ili faradhi nazo zikamilike, zikaekwa hizo za sunna. Watujbara yawm alqiyama bihadha at-tatawwu', na ili faradhi zije ziungwe siku ya kiyama mapengo pengo yake kwa hizi za sunna ambazo mja amezifanya. Fa innal faraidha, kwani hakika yale ya faradhi, yawe ya saum yawe ya sala na mengineyo, ya'tariha an-naqsu, yanaingiliwa na mapungufu. Kwa nini? Kwa kuwa sisi wenyewe ni mapungufu. Kwa hiyo mapungufu ni yetu ya kibinadamu. Kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu almuslimu yawm al-qiyama as-salah. Inna awwala, hakika la mwanzo kabisa, ma yuhasabu bihi al-abdu almuslimu, ambalo atahesabiwa nalo mja muislamu, yawm al-qiyama, siku ya kiyama, katika matendo yake, as-sala, kwanza ni swala. Yani wewe ukaenda kwa Allah Rabbul Alamin, katika amali zako ambazo umezitenda utaanza kukaguliwa katika faili la swala. Kwa hiyo acha mchezo na swala, acha maskhara na swala. Faili la kwanza ni faili la swala, likitengamaa yametengamaa matendo yako mengine. Lisipotengamaa faili lako la swala, umekula hasara. Wako baadhi ya ahlul ilm wanasema ikiangaliwa swala tu huna, basi hayapekuliwi mafaili mengine. Wako waliosema hayo katika ahlul ilm kwa mujibu wa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikitengamaa swala yametengamaa mambo mengine, ikifisidika swala yamefisidika mengine. Na wako waliosema kwamba likikaguliwa faili la swala likawa bovu, basi wala malaika hawapati tabu kuangalia mengine. Swala vipi wa swala gogoro huyu, basi kae kule, awekwe kule. Swala vipi? Anazo, lakini ana mapengo mapengo vya hapa na pale. Kuna maelekezo Allah atayasema kuambia malaika wake. Fa in atammaha, kama atakuwa ameikamilisha swala yake iko kamili, walillahi alhamdu, hewallah kwake yeye. Wa illa, kinyume chake, qila, itasemwa, undhuru hal lahu min tatawwu'in, hebu mtazameni kwenye faili lake kwa upande huo huo wa swala, je, anazo swala za kujitolea zile ambazo hakufaradhishiwa, anazo? Fa in kana lahu tatawwu'un ukmilat alfaridatu min tatawwu'ihi, kama atakuwa nazo swala za tatawwu', ukmilat alfaridatu, zitakamilishwa zile sala za faradhi zilizokuwa na mapengo, min tatawwu'ihi, kutoka katika swala zake za sunna. Thumma yuf'alu bisairi al-a'mali al-mafruḍa mithlu dhalik, kisha amali zote alizofaradhishiwa Mbali na swala kama vile saum ya Ramadhan, hufanywa amali nyingine ambazo kafaradhishiwa mfano wa yaliyofanywa katika swala. Kwa maana ikiwa saumu yake ya Ramadhan ana mapengo ya siku 5, alikula hakuwa mgonjwa mathalan, au alikuwa mgonjwa akazembea katika kuja kulipa. Kwa hiyo Allah tabaraka taala atawaambia malaika wake, tazameni kwenye mafaili yake ya sunna, anazo saumu za sunna? Anazo. Tuwaona hapa ana 6 Shawwal, na hapa tunaona hapa ana Alhamis na Jumatatu, na hapa tunamuona kadhalika ana ayyamul bidh, ana masiku meupe, alikuwa akifunga mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atawaamrisha malaika wake wazichomoe zile katika faili la sunna, wazijazie katika mapengo yake yaliyopo kwenye saumu ya faradhi. Huu ni upole na hii ni huruma ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Waila tulishaona kwamba la sunna na la faradh lipi zito? La faradh. Sasa siku ya kiyama itachukuliwa ya sunna uwekewe kwenye faradh ili unusurike. Si huruma hii ya Allah tabaraka wa taala? Allahu latifun biibadihi, Allah mpole mwingi wa huruma kwa waja wake. Huruma zake ni kama hizi subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo kwamba utakuwa una haha kama paka wa michakarini wahaha, kwamba sasa itakuwaje? Katika maana za mzazi kumkimbia mwanawe na mwana kumkimbia baba yake na mama yake, aogopa asije akaombwa jema moja tu, mwanangu mwanangu, simekuzaa wewe, mimi si babako, mimi si babako, babako wewe, baba ndio, sio babako mimi ndiye, nimepungukiwa na jema moja tu, mwanangu nisaidie. Mtoto anakimbia huku, baba akimbia kule, kila mmoja aogopa asije akaombwa, na ana jambo lake limemshughulisha. Kwa kipindi ambacho nafsi zitakuwa katika taharuki kama hii, wewe Allah anawaamrisha malaika wake kwa ajili yako, waangalie kwenye faili lako la sunna. Haya yamekuja katika hadith aliyotaja al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i na al-Imam Ibn Majah, na akasema al-Imam Al-Baghawi katika Sharh as-Sunna hadithun hasan, na ameisahihisha al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahih An-Nasa'i. Na lafdhi ya hii hadithi ni lafdhi ya al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah rahimahullahu ta'ala. Masala ya kwanza hayo tumemaliza. Tumeona katika masala haya kuna mambo mawili: fadhila za swala za sunna, usizembee, ujitahidi kuswali swali za sunna, kwa sababu wewe huenda ulibaligh ukiwa na miaka 14 au 15, balehe ikakujia vibaya. Wako ambao balehe zawajia vibaya, wewe ukawa ni miongoni mwa ambao balehe ilikujia vibaya. Kwa hiyo 15, 16 bado ni chakaramu, chakaramu. 18, 19 mpaka 25 hapo ndio kidogo ukapata mtu akakushika sikio, ukaanza sasa kutubu na kuswali. Kwa hiyo ukiangalia 15 mpaka 25 kuna mingapi hapa? 10 mizima hujaswali. Kama ulikuwa ukiingia ingia labda al-Eid swala zaidi, labda kidogo Ramadhani, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Watu maasi inapokuwa Shaabani iko mwisho mwisho ile 25, tuona mtu tafuta kijikanzu chake, kikanzu cha mtumba cha kupokelea mwezi wa Ramadhani, akivaja zake msikitini, aanza kuingia, anaona aibu aibu, anaona haya haya, kama vile bwana harusi kaingia chumbani kwa bibi harusi. Alafu Atadumu nayo ile hali Ramadhani 10 15, kashamzoea Ramadhani, huyo arudi zake. Hana swala, ana saumu. Saumu anayo, hana swala. Hali hivyo mpaka karibia na kuswali Idi, karudi. Kwa sababu gani? Anatakiwa aonekane siku ya Idi kwamba ameswali na Waislamu. Baada ya Idi ndio talaka hapo mpaka Ramadhani ijayo. Huenda ulikuwa hivyo kuanzia balighi yako mpaka miaka 25. Bali wengine wanakuja kutubu watu wazima huko, shazaa, ameshachishwa kazi, alikuwa na mfisadi tu mkubwa, mnywa pombe, mwizi kadha. Sasa umri umekwenda, mvi zimemtoka, aanza kuwa ameshakongorojeka, ndo anamkumbuka Mola sasa, arudi zake msikitini. Lakini ana miaka 50 hajaswali. Miaka 50 hajaswali. Siku na mtu aweza kumuona shakli yake hujui kama ni Muislamu. Wako watu wao wapo, hujui mpaka afe. Ah, kumbe mtu Muislamu yule. Kama Muislamu jina aitwa Abdullah bin Musa Hussein bin Rajab, jambo limesha hivyo. Sasa huyu mathalan alikuwa katika mazingira hayo mpaka karibia na umauti wake, ana miaka mingapi hajaswali? Sasa wale ambao kama hawakuwa wakiswali na swala zao za mashaka mashaka, wanatakiwa wakithirishe sana kuswali swala za sunna, wakithirishe kuswali swala za sunna. Si kweli kwamba aliyepitwa miezi miwili hajaswali aswali swala za faradhi za miezi miwili, si kweli, japo ni kauli imetajwa na baadhi ya wanawazuoni, lakini wanasema baadhi yao ukipitwa na swala moja tu ya adhuhuri bila ya udhuru, hukuwa na udhuru wowote, hukulala, hukusahau, sawa, adhana adhiniwa, wewe upo tu mpaka muda wake ukapita, ukaanza kujuta kwamba ishaingia alasiri, adhuhuri ilinipita bure bure kabisa, ngoja niirudie ile adhuhuri niilipe hapa. Wanasema baadhi ya ilmi, iswali ile adhuhuri iliyokupita mara 1000 haitakabaliwi. Iswali ile adhuhuri iliyokupita kwa uzembe mara 1000 haitakabaliwi. Kwa hiyo mnamnasihi nini huyu aliyepitwa kwa uzembe na adhuhuri kama hii? Wanawazuoni wanamuhusia kwamba kithirisha kuswali swala za sunna, kithirisha kuswali swala za sunna. Kwa hizi swala za sunna zina msaada mkubwa na sisi, tusidharau, kama tulivyoona fadhila zake jinsi tulivyozitaja na hekima zilizopelekea kuwekwa kwa hizi.